To my channel. And also press this bell icon.
Simba Angola ameshaingia, Simba kashachafua. Kwa Simba ana experience kubwa, ndio maana nampa hiyo asilimia kwa sababu ameshaenda kupata sare pale pale. Amesha yani ile hali Simba hajawahi kufungwa ndani ya Botswana. Alikuja kufungwa hapa kiuzembe tu wa viongozi walishindwa kuiandaa timu vizuri, wakiona kwamba mechi tayari washafanya nini, wameshamaliza. Lakini Simba ameshaingia pale Botswana mara mbili, moja kashinda 2-2, moja akatoa sare. Kwa hiyo hajawahi kufungwa, hajawahi kupoteza Simba ndani ya Botswana.
Pengine kuanza hatua ya awali kabisa, mara mwisho mmeingia, mmeanza muda mrefu sana, mlikuwa mnaanza second round. Haiwapi wasiwasi pia katika hili?
Wala haitupo wasiwasi, ni mabadiliko ya kimfumo kwa sababu timu nyingi hata Piramidi, Berkane, wote tunaanzia. Berkane ni timu inayoshika nafasi ya 4, lakini bado sili inaanzia hatua za awali. Timu zilizobakia ni mbili, Mamelodi na National Al Ahly ndio waliopumzishwa. Si umeelewa? Na kwa sababu wale wametoka kwenye kombe la nini? La dunia. Kwa hiyo ndio maana wamepewa nini? Wamepewa mapumziko. Lakini tuliobakia hadi experience ni Tunis, wote tunacheza hatua za nini? Hatua za awali. Haya ni mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya kimfumo wa CAF. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na wasiwasi na hilo. Alafu mimi naona ndio tutaenda kucheza makundi vizuri kwa sababu unatoka ushacheza mechi 4, ushaiandaa timu vizuri. Kwa hiyo ukiingia kwenye makundi timu ushajua makosa yako kwa wapi, urekebishe wapi, kwa hiyo timu itakuwa katika mfumo sahihi tayari, washakuwa washa tu from nowhere. Bwana harusi vipi? Mbona ananiangusha bwana? Yaani bwana harusi anatuangusha. Yeye angetakiwa atulie, ale fungate, lakini sasa hivi amekurupuka. Wewe unakwenda kwenye vikao ambao hujaitwa. Mule kuna namba. Siti mule zina majina. Sasa wewe unaenda mule unakaa siti ya nani? Yaani ulivyosikia tu kwamba hii imefanyikia Tanzania basi akajua kama kibanda umiza. Mule kuna taratibu maalum. Kuna watu maalum, kuna viongozi wakubwa. Umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa awe na nini? Awe na professionalism. Asiwe, ndio maana sisi tunawaambia, we bado sana, huwezi kujilinganisha na Ahmed Ally. Ahmed Ally mbona hakwenda? Tena amealikwa Ahmed Ally, lakini hakwenda kwa sababu alikuwa na majukumu maalum ya kuzindua tawi. Tulikuwa naye wapi? Kisemvule huko. Tunazindua nini? Tunazindua tawi. Tuko pale tunapata taarifa kwamba huyu mwamba ameenda kwenye draw ya CAF, amezuiliwa. Kwa hiyo alichukulia mazoea, alijua kama ni draw ya TFF. Ile sio TFF, ile ni CAF. Each and everything is under consideration. Kwa hiyo pale kuna kila kitu kiko katika nini, usimamizi uliokuwa na umakini wa hali ya juu. Huwezi ukaingia tu from nowhere.
Hatujapiga story pia kuhusiana na renki za CAF, bila shaka umeziona JB. Kuna chochote cha kuzungumza katika hili pia?
Ndo hapa nawaambia mashabiki wa Simba, mjijue kwamba nyinyi wakubwa. Kwa sababu tunaizungumzia timu iliyokuwa kubwa, tunaishabikia timu iliyokuwa kubwa. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Walikuwa wanabisha, hatimaye jana wamejionea renki imetoka, Simba ni nafasi ya 5 barani Afrika. Na ni miongoni mwa timu inayopongezwa, ni magic team. Motsepe anaita ni magic team kwa sababu ni timu ambayo gharama yake ni ndogo mno. Yaani kuanzia kuiendesha mpaka aina ya kikosi kilichokuwepo, gharama yake ni ndogo mno. Ni 2 billion point five million point five euro. Nyingine zina pesa ndefu, mabilioni ya fedha, lakini leo Simba bado inafanya nini? Simba bado inafanya nini? Inakuwa imara na inakuwa thabiti na ina uwezo wa kucompete na nini? Na vigogo. Hii yote kutokana na nini? Na mazoea na changamoto tulizozipitia, na sasa hivi aisee tumejitafuta, tumejipata kimataifa. Kwa hiyo ndio maana hatuna shaka nani na timu yetu. Kwa hiyo ni sahihi, Simba ni timu namba 5 barani Afrika kwa sasa.
Nimeona pia baadhi ya mashabiki wa Young Africans GB 68 wanamzungumzia Neo Maema kwa performance ambayo ameionyesha kwenye mechi yake dhidi ya timu ya taifa. Ni wengi kama hawajaridhika naye mwa.
Unajua wanaona gele. Si umeelewa?
Wanaona gere.
Wanaona gele.
Sio uhalisia JB.
Hawana uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji Mamelodi. Si umeelewa? Simba tumesubutu na tumefanya hivyo. Kama kauli ya bosi ilivyokuwa inazungumza, I'm going to brand Simba to compete with big five club barani Afrika. Sasa hivi tuna compete. Sawa, tumeenda tumemchukua Neo Maema, tumemchukua Lucien Diroko, tunaenda vivyo tunamchukua Thapelo nini? Maseko. Hawa wote wanakuja ndani ya nini? Hii ni mechi ya kimataifa. Umeelewa? Anakutana na wachezaji ambao wanaitwa ndani ya siku 3 4 tayari wanaandaa nini? Wanaandaa timu. Wanaandaa kikosi. Lakini anakuja kwenye timu ambao atakaa nao saa msimu mzima. Sasa kwa nini wasizoeane na wakacheza mpira? Timu za taifa performance yake huwezi kufananisha. Mzinze yule anayecheza timu ya taifa ndio Mzinze anayecheza Yanga. Tuongee ukweli. Ndio Mzinze unamjua wewe? Tofauti. Kwa nini? Unacheza na watu ambao hujazoeana nao, ufahamiana nao, hawakufahamu hata mikimbio yako. Ndio Neo Maema leo. Lakini amecheza katika kiwango kizuri. Kiungo anaangaliwa pasi zake, anapigaje, anafanya nini, anafanya nini. That's all we care.
Bibi, hata wachambuzi pia wamezungumza.
Asante sana.
Nasir Arfani ameweka wazi kwamba hapo mmepigwa.
Kiwango ambacho amemtazama Neo Maema kwenye huo mchezo.
Unajua kuna vibaraka. Ahmed Ally alishawataja, kuna vibaraka ambao wanatumika katika kuisema vibaya Simba na kukisema vizuri kitu cha Yanga. Kwa hiyo sisi hatushangai. Simba ni materialist team, kazi yake ni kuprove kwa vitendo. Maema amekuja ataprove kwa vitendo, kwa sababu hata Mpanzu alifananishwa na Nkangalombo. Tukaambiwa Nkangalombo ni bora, alikuwa anamweka benchi nani? Mpanzu. Mwisho wa siku mbona hawakutaka kumuhitaji mchezaji wao huyo Nkangalombo, akawa wanamuhitaji wavunje mkataba wa nini? Wanatumia propaganda za kumshawishi Mpanzu ili avunje mkataba na Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, sisi tushazoea. Wataongea, ligi ikianza watanyamaza. Tutapatana kimfumo.
Sawa sawa. Tena tukiachana na hilo sasa, bila shaka umeshuhudia pia sakata la Clement Mzize. Maneno ni mengi kweli kweli mjini Jibizi.
Hii mimi naita ni roho mbaya. Mimi hadi tangu msimu wa mwaka jana mimi napiga kelele kuhusu Clement Mzize. Ifikie mahala Yanga wasione kwamba Clement Mzize wakimtoa basi Yanga ndio itakuwa imefanya nini, imekufa. Kama umeweza kumruhusu Aziz Ki, umeelewa? Umeelewa? Kama umeweza kumruhusu Aziz Ki, iweje unambania mtoto? Au kwa sababu yule ni mgeni, huyu ni mzao. Wanamharibia maisha yake kwa sababu Mzize ni mtoto mdogo, katoka katika familia maskini. Umeelewa? Anategemewa na watu wengi katika familia yao ili aweze kuwasaidia. Sasa kipato mnachompa kitoshelezi, sawa, mnamzuia, mboresheni basi huo mshahara. At least fika hata robo tatu ya ule mshahara anaoahidiwa kule. Lakini hakuna mshahara, ndio milioni 6, milioni 7, milioni 8. Lakini kule anatakiwa akapewe milioni 60. Hivi hata wewe ingekuwaje? Dola 700,000 signing fee. Kwa nini wasichukue hela wakatafuta nini? Wakatafuta mbadala wake. Wanaogopa nini? Mbona Simba tumemuuza Sako, tumewauza kina Kanuti, tumewauza wachezaji wengi tu, wamefanya nini? Wameondoka ndani ya Simba. Lakini Simba umeona imekufa. Tumemwachia Chama ambaye ndo alikuwa roho ya Simba. Haya, amewachia Mohamed Hussein. Hebu wajifunze kitu kwa Simba. Mwache mchezaji ingali bado ana kiwango cha kutosha. Lakini hii wanamshusha morale hata katika upambanaji, yule mtoto hawezi akawa na upambanaji bora. Mimi ninaamini kabisa kama wataendelea kumzuia watu mnusu msimu wa ngangania wawe naye, performance ya Mzize itazidi kudrop na huenda mimi nina wasiwasi akapoteza kipaji chake kikafia hapa hapa Tanzania. Na msimu huu ukawa wa mwisho kumuimba nani? Clement Mzize, kwa sababu mpira unachezwa na morality. Si umeelewa? Commitment. Sasa commitment ikiwa hali ya juu kutokana na morali yake iko chini, anaona kama anaonewa, anafanya nini? Ile kisaikolojia atakuwa hayuko vizuri, wanaweza wakafanya nini? Mwaka jana walimzuia, Wydad walimtaka wakamzuia. Si umeelewa? Mwaka huu amerudia tena hivyo hivyo. Alafu timu wanayomtaka ni kubwa. Al Masry anaenda kucheza ligi namba 1 barani Afrika. Tungepata mtu ambaye angeenda kupata experience kubwa ya kuja kulisaidia taifa la Tanzania. Tutawapataje sasa kina Mbwana Samatta wengine? Kama wewe tayari unafanya nini? Unawazuia hawa watoto wenye high potential ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuja kuipambania nchi baadaye. Mbwana Samatta mwingine atatokea wapi? General Ulimwengu, Thomas Ulimwengu atatokea wapi? Msuva mwingine tutampatia wapi? Kwa hiyo hii imekuwa kama kacha ya nini? Kacha ya Yanga katika kuzuia nini? Katika kuzuia wachezaji. Kwa hiyo hii inakuwa haileti taswira nzuri kwa sababu Samatta asingepatikana kama Simba asingefanya nini? Kama Simba asingemruhusu Samatta kwenda TP Englebert Mazembe, si umeelewa? Lakini ameruhusiwa, amekwenda, ndio maana leo tunalingia Samatta ndo icon ya nini? Ya mpira wa Tanzania. Lakini sasa wewe kama hutaki kumruhusu Mzize aondoke, nani sasa atakuja kuwa icon nyingine? Si umeelewa? Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa wamwachie mtoto ili akapambanie maisha yake.
GB 68, tukirudi upande wa pili tumemshuhudia semaji la CAF Ahmed Ally amezungumza bwana kitu pale kuhusiana na Ali Shabani Kamwe kuelekea kwenye draw ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ukweli hilo kwanza.
Bwana huyu jamaa, hii inawezekana ikawa ni kweli. Hii ni kweli. Unajua ifikie mahala aachane na utoto. Awe professionalism, awe na professionalism kichwani. Awe professional. Sawa? Ukishafikia kuwa msemaji wa klabu kubwa kama ya Yanga, upaswi kuwa na taratibu zilizokuwa nje ya professional. Nenda.